Wanasema kwamba maisha yanaweza kumleta mtu ambaye hukumtegemea na vile vile yanaweza kumuondoa mtu ambaye uliwahi kumtegemea sana. Ndio maana basi ningependa mwenzangu hapa aweze kutupa tafsiri halisi ya kauli hii. Wanasema kwamba maisha yanaweza kumuondoa mtu ambaye labda kwa namna moja ama nyingine umemtegemea sana, labda umemtegemea kutokana kwamba nao uliwahi kumsaidia, labda umemtegemea kutokana kwamba umemwamini sana, na vile vile mtu huyo afeli kukusaidia. Na haya pia maisha yanaweza kumuondoa mtu ambaye uliwahi kumtegemea. Ina maana gani?
Kweli kabisa, kama ulivyotanguliza awali, ama kweli maisha ni falsafa. Maisha ni hatua fulani ambavyo au ni hatua fulani ambazo ni lazima wewe mwenyewe uzielewe kabla ya kuzipiga. Maisha ni kama hatua. Awali unaweza kumtegemea mtu, labda una tatizo na ungependa labda mtu huyo aweze kukuondoa kwenye shida, nikabainika ikatokea kwamba huyo huyo mtu naye labda huenda ana shida au huenda hapendelei au hataki tu kukusaidia. Wajua, unapomwomba mtu msaada, basi tegemea mawili, aidha akupe au asikupe. Je, unapokuwa kwenye shida usitarajie kwamba wale watu ambao kwa namna moja ama nyingine uliwahi awali kuwapa msaada basi wakusaidia. Kumbuka, unapomsaidia mtu, hilo sio deni ambalo wewe utatarajia awali au baadaye. Na vile vile kwa kumsaidia mtu, mtu mwingine anaweza kutokea sehemu fulani ambayo hukumtarajia na akakupa msaada. Yaani maisha ni mzunguko sawia na dira tu. Kwa hivyo kwa vyote vile unaweza kutarajia labda mtu fulani akusaidie na akakosa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye wanasema kwamba anapokufungia huu anakufungulia huu. Ni sawa na baraka, hata milango ifungwe kiasi gani, basi huenda zikatokea kwenye dirisha au dirishani, na labda akupe huyo mtu ambaye hukumtegemea. Basi ni uhalisia tu wa maisha. Kikubwa ni siku zote usije ukatarajia kupata na kupokea msaada kwa mtu ambaye awali uliwahi kumsaidia, vinginevyo utakufa kwa mawazo.
Usitarajie kupata msaada kwa mtu ambaye uliwahi kumsaidia, vinginevyo itakuwa uadui.